We'll be back, coach. The first goalless draw of the tournament. Are you happy with the results?
No. I'm not happy for the results.
Maybe, coach, you want to speak Swahili?
Yeah.
Okay. Speak in Swahili.
Nafikiri mechi ilikuwa nzuri na sisi kama Yanga Africa tuliona mechi ya kwanza labda referee ilikuwa ni bahati mbaya, lakini officiating sio nzuri kabisa. Officiating inaleta chuki. Officiating is not good. Jinsi marefari wanavyo officiate wanaboa hata hii tournament haikuwa na morali vile, kwa sababu haki ifanye tu haki, lakini marefari jinsi wanavyo behave it's not good for football.
Do we have some questions for coach?
Yes.
Yes, you come closer.
Coach, tofauti na marefari kutochezesha vizuri kiufundi, unadhani changamoto nyingine ikoje? Kuna baadhi ya wachezaji wapya wanaonekana kama wale hawajaelewana hivi.
Hamna, sisi hiyo mechi tumecheza sisi 90 minutes yote. 90 minutes yote tumecheza sisi. Lakini penalty tano, referee anakataa hata moja. 5 penalties zote anakataa hata moja. Tuwe fair. Football is fair. Na football ni urafiki, football sio chuki. Lakini check marefari wanavyo behave. First match tuliona labda ni bahati mbaya. Check second match. Imekuwa worst kuliko first match. It's not good for this tournament.
Another question for the coach. Coach, how do you look at your next game against, you are playing against Express?
Tutajiandaa vizuri kama tulivyojiandaa mechi zingine, lakini tunaomba sana CECAFA na tuna proud juu ya CECAFA, lakini wanapochoose marefari wachoose marefa quality ambao wataleta changamoto kwa hii tournament, lakini jinsi ambavyo wanafanya marefari kwa sasa hivi, these two matches is not good.
I think there are no more other questions. I want to thank you very much, Coach. We shall be traveling to Chamazi tomorrow, where Azam will be playing in Masanja Ngozi at 16 hours, and then KMM will be taking on KCCA at 19 hours, 7 p.m. Thank you very much. We've not won, but it has been a draw. You're going to translate. Okay. And what do you have to say about the match?
يا coach، مبروك للنتيجة، بس هذا بونص شنو عن مباراة الليلة؟
Si yule nimesema naanza na yule.
يا أنا والله بجد أنا حزين للنتيجة دي. يعني أنا كنت عندي أمل لأن أنا خسرت الدور الأول، أنا كنت جاي طمعان هسه في الدور الجاي ده عشان أضمن على الأقل تأهل، والمباراة الجاية كان بيكون أسهل، لكن هسه نحن خشينا في منافسة ثانية من جديد. يعني نحن عندنا 4 نقاط إلا نفوز في المباراة الأخيرة.
Okay, thank you very much. Regarding the match, I think we were not all that bad. It's what I expected. As we all know that the first game, I lost the game. So we went back and reorganized ourselves, so we managed to come strong in the second half. So with today's results, I think we are now fresh into the competition again. We still have that hope of making it through.
Yes, Coach, you had 6 new players coming in. Have they featured in this match?
أي coach، انت كان انت قالت ستة لعيبة بيجا في شركة لعيبة ديل هل ألعب في المباراة دي؟
يا الليلة هم لعبوا 3 لعيبة من اللعيبة جو من جوبا، أنا شاركت 3.
Okay, yes. I think the players who came from Juba, they were 6 in number, so 3 managed to feature in today's game.
And how do you look at your next fixture, the last group stage?
Okay, وانت باين المباراة الجاية دي كيف؟ يعني آخر مباراة في الجولة دي تباين كيف؟
المباراة الأخيرة دي أنا لازم ألعب بكل ما عندي، لو أنا عايز أتأهل للمربع الذهبي لا أنا لازم أنا أغلب في المباراة الجاية، عشان كده أنا لازم أستعد نفسيا ومعنويا للمباراة الجاية إن شاء الله.
Okay. Concerning the coming game, I think we have to do all within our limit to make sure that we win that game, because it's a game that will take us to the next round. So personally, I think I'm confident that we are going to make it to the next round.
Okay, if we have some questions for Coach Atiti, please. Coach, thank you so much, and we want to wish you well. Thank you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.